Pema usijapopema sio pema tena, tukigonga na tukizidi kuingia mashinani kutafuta habari na tathmini za kina, tulimtembelea mwakilishi wadi wa eneo la Timbwani anayefahamika kama Mama Mwaka Bakari na kuzungumza na Korna TV mashinani. Alichoongea na kikubwa zaidi alichowarai wakaazi wa eneo hilo ni kuweza kutoa maoni yao kwa viongozi angalau yaweze kupelekwa kwenye mabunge ya kaunti na bunge la kitaifa. Hemu tumsikilize Mama Mwaka Bakari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. MCA Mama Mwaka.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na hongera sana, mwaka ni mpya, mwaka ni mwaka wa kisiasa, ni mwaka ambao utakuwa wa maendeleo endapo wananchi watachagua viongozi bora. Hemu tuelezee siasa ya mwaka jana kwako ilienda vipi?
Siasa mwaka jana nashukuru alhamdulillah 2017 ilikuwa vizuri, mwaka ambao kwamba ulikuwa wa neema, ambao kwamba Mwenyezi Mungu alinijalia na nikaweza kuibuka mshindi katika nomination kwenye tikiti ya ODM.
Na hebu naomba uelezee watazamaji majukumu ya MCA ni gani, kwa sababu kuna watu wanalaumu ya kwamba MCA fulani hajafanya kazi, mbunge fulani naona heri tumtoe. Hebu uelezee watazamaji majukumu ya MCA.
Majukumu ya MCA ni matatu tu. Jukumu la MCA la kwanza ni kupeleka kilio ama mswada bungeni. Ya pili ni kupitisha mswada. Ya tatu ni oversight ama kuona. Oversight ni kama kuwa unaona ile pesa zilizotengwa za majukumu ya project, je, yamefuatiliwa, yametendeka ama yamefanyika kwa lengo la hususan ya ile wodi yako.
Na hebu tuelezee, umeweza kutembelea wodi tofauti. Lazima katika uongozi wako uliweza kutembelea wodi ya Shika Adabu, ukaenda kutembelea wodi ya Likoni Bofu. Hebu tuambie experience uliyoipata ulipokuwa unatembelea wodi zile.
Experience ambayo nimeipata sana sana hizi sisi katika Likoni tuko na wodi tano. Na wodi tano ambapo kwamba hii yangu nasema hii ya kwangu mwanzo, kwa sababu ya kwangu ni wodi ambayo ni kubwa sana Kenya nzima, ya ukubwa na wingi wa watu. Siwezi kulinganisha na zile wodi zingine, na kulingana na yale ambayo kwamba nimetembea wodi kama ya Shika Adabu, ya Mtongwe, ya Likoni wodi, utapata ambao wodi ambayo imeimarika zaidi ni wodi ambayo ni ya Mtongwe. Na sababu zake nikisema hivyo ambapo kwamba imeimarika ya Mtongwe, kwa sababu ya Mtongwe imeimarika kulingana na yule kiongozi wa pale alipatiwa muda wa kuongoza mila karibu mila mitatu, hii ya county government miwili na ile mila mingine ya county council mila mitatu. Kwa hiyo kipindi ambacho ni kikubwa cha miaka 25 ambapo kwamba yule mheshimiwa aliweza kufanya yale project ambazo kwamba ikiwa imefikia mwaka ameisha, anaongezwa tena kwingine, anazidi kufanya maendeleo. Hilo posa wodi ya Mtongwe imeweza kuimarika kulingana na kiongozi walimpatia muda na mwafaka wa kuweza kuendelea kufanya yale project zake.
Na pia watu wanajiuliza, Mama Mwaka mwaka huu atakuwa debeni ama atapumzika kidogo? Unawaambia nini wakazi wa Likoni na Timbwani?
Mama Mwaka hawezi kupumzika. Siasa mwanzo haina age, haina umri. Kama ingekuwa ina umri leo hii Raila asingesimama. Unasikia mimi sasa niko na miaka 56. Hata kazini ningekuwa bado sijaretire. Kwa hiyo mimi bado niko kwenye debe, na nikiangalia ndani ya Timbwani hii wale wapinzani ambao wamesimama ndani ya tikiti ya ODM, wallahi na kuhakikishia hakuna kunibwaga. Najipiga kifua, najipiga kifua kabisa, kwa sababu wale wote ambao wamesimama ni kwangu ni wachanga sana kisiasa. Yeah.
Na kiumradhi mheshimiwa, kuna swali ningependa kukuuliza kulingana na kaunti yetu ya Mombasa. Wewe ni kama kiongozi na unakwenda bungeni. Hili swala la wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa kulalamika kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanasema ya kwamba hivi sasa hatujapata mishahara yetu, hivi sasa gavana ametutupa, ameweza kuleta wasanii, ametumia mamilioni ya pesa. Wengine wakadisi ya kwamba huenda gavana alitumia pesa yake ya mfukoni. Na wewe kama kiongozi, swala hili la wafanyikazi kutolipwa mshahara ni la kumlaumu gavana, waziri wa fedha katika kaunti, ama ni swala la kumlaumu nani?
Hili swala wala si la kumlaumu gavana, kwa sababu pesa zetu za county government zinatoka national kuja mashinani, kuja katika counties. Na sisi si county hii peke yake ya Mombasa, kuna county almost kama county 6 7 hivi hazijapata pesa. Hilo ni kwanza, kuna matatizo ambayo kwamba yalitendeka mbeleni, ambapo kwamba kuna pesa ambazo kwamba tulirithi pesa, tulirithi madeni kutoka kwa Municipal Council.
Kwa hiyo hizo pesa hazijafika mashinani kwa sababu kuna pesa hizo zinashikwa kwamba tena nini hamwezi kupewa hizi pesa mpaka mlipe hili deni, na hali si deni la makosa ya county government, ni madeni ambayo yalirithiwa kutoka kwa county council ya ambayo ilirithiwa na county government ya Mombasa. Kwa hiyo hiyo pesa sikumlaumu gavana kwa kwamba hata hajalipa pesa. Nasikia ni national government ndio pesa hazijaletwa pesa mashinani. Mimi mwenyewe sasa niko katika committee ya finance, na Mungu akipenda kesho tuna kikao na governor na ni kikao na committee ya finance. Mungu akipenda ni wiki hii hii hiyo pesa italipwa.
Na moja ya vitu ambavyo umeweza kuvitaja, umesema kwamba unamiliki eneo kubwa sana Kenya nzima Timbwani. Labda uweze kuwaambia wawakilishi wadi wengine Kenya nzima, uliwezaje hadi ukaweza kumiliki sehemu kubwa kama hii licha ya kwamba wewe ni mwanamke?
Mimi mwanzo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uongozi wa mwanamke ni uongozi wa kuheshimika sana, na kuimiliki kwa mapenzi ya jamii yangu na jamii ambao na wakazi wa Timbwani waliweza kunipa kiti wakijua mimi ni mama na naweza kufanya. Na vile vile pia kwa heshima zao mpaka dakika sasa wao wanasema bado wewe watampatia kiti mama. Mama ni mwenye ambaye kwamba yuko na hekima, mama ni mwenye kujenga jamii. Mbali na mambo hayo ya kwamba Timbwani ni kubwa, mimi wallahi najikita na pia na nasema kwamba naweza kufanya kwa sababu sijapata kashfa yoyote ya kuweza kulaumiwa na wananchi wa Timbwani.
Na hebu uelezee watazamaji ni vitu gani ambavyo vikubwa unaweza kujisifu navyo ama umeweza kuelezea wananchi kwamba katika uongozi wangu kitu fulani mimi nilikifanya katika uongozi wangu, kama sio nguvu za Mwenyezi Mungu na mimi, basi kitu kile kisingekuwepo.
Mimi kwa kusema kweli hivi sasa nitasema barabara zile ambazo nimetengezewa, Timbwani yangu ina barabara nyingi sana. Ina barabara nyingi sana. Ambapo kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nitiliwe kabro barabara moja, lakini nikasema fadhali nifanyiwe grinding barabara, maana ni ndefu sana. Ukiangalia kama barabara ya kutoka Dudus kule ilifanywe ile grinding, barabara ambayo yatoka hapo Homeboys. So nikisema kama ilikuwa nikubali nitiliwe kabro barabara moja na kwamba barabara sita zipigwe grinding, hata wewe mwenyewe ukifikiria kwamba upewe kitu kimoja na vitu sita, hata kama vya kurambishwa, lakini viwe ni vitu ambavyo vinaangalika, ama ni vitu ambavyo ikiwa ile shida ilikuwa haiko tena, hata wewe utakubaliana na mimi kwamba the better kuwekewa barabara sita kufanywa grinding or barabara moja kuwekwa kabro. Na nataka kuambia hivi, sisi hapa ndani ya Mombasa County tuko na 30 wards ambapo kwamba ni equal, haiangalii kwamba Timbwani ni kubwa kwa hiyo tutawapatia barabara tano kwa kwamba ni kubwa. Hata ikiwa ni barabara ni equal katika ward zote 30. Kwa hiyo kwangu hakuangalii kama kuna ukubwa wa eneo, naangaliwa is the same ward.
Na mheshimiwa, na maswali mawili ya mwisho. La kwanza ni kwamba nilikuwa hapo baharini nikifanyia mahojiano baadhi wa wavuvi na wafanyabiashara katika Shell Beach pale, na wengine waliweza kukupa pongezi venye umejituma katika uongozi wako, lakini kuna swala moja, zile beach biashara imeshuka, biashara imekuwa chini, ndio kitega uchumi. Ukiangazia kwamba kuna Diani na kuna Pirates zimekuwa zikiingiza fedha miaka nenda miaka rudi. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa uongozi na bahari iko chini ya miguu yako katika ile Timbwani Hall, labda tuweze kutuelezea swala lile la biashara katika beach umelionaje na utalitatua vipi hata kabla ya Agosti?
Unajua sisi kwetu watalii ni sisi sisi wenyewe. Huwezi kutulinganisha na watu wa Ukunda kwamba tangu hapo wameimarika na watalii. Hata mwenyewe ukiangalia ndani ya Timbwani hakuna watalii. Watalii ni sisi sisi wenyewe. Kwa hiyo huwezi kulinganisha Timbwani, ufuo wa Timbwani na ufuo wa Pirates ama ufuo wa Ukunda ama Pirates North Coast huko. Huwezi kutufananisha kwa sababu sisi watalii wetu ni sisi sisi wenyewe. Mimi kama Mama Mwaka na mwingineo kupeleka watoto baharini kuweza kufanya mandhari. Na vile vile pia tunasema kiupande wa biashara hii corona ilikuja pia ikatuteremshia biashara, hali ya uchumi ikawa hakuna, na mpaka sasa kidogo nafuu, lakini mpaka sasa hatuja ile kuweza kujisaidia kistarehe. Unajua starehe ni mwanzo mwenyewe mpaka nyumbani wewe umeshiba bwana. Mimi nimeshiba na watoto wameshiba, na ndio naweza kwenda kujistarehesha. Siwezi kwenda bichi na hali huko nyumbani watoto wangu wanakula sima na sukuma. Ni wale washibe vizuri na mfuko umebakia, ndio nitasema mimi leo naenda kwenda bichi kujistarehesha ili yule mwanabiashara naye aweze kupata ile pesa ya kibiashara kule beach.
Na ukiangalia kwamba mheshimiwa, Agosti imekaribia, vijana, kina mama, wazee wa Timbwani Ward, labda unawaambia nini angalau waweze kuwa na imani na wewe kukuchagua Agosti?
Labda vitu ambavyo hukuweza kufanikiwa kuvimaliza, kwa sababu wanakwambia sio kila jambo ni la kulifanya, kila kitu kina wakati wake. Unawaambia nini?
Mimi naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana lazima nimwombe Mwenyezi Mungu ili kama mwezi wa 8 kama nitafika, maana ni siri ya Mwenyezi Mungu. Naweza kusema mwezi wa 8 nitafika, kumbe sitofika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akinijalia mwezi wa 8, ningeomba wanatimbwani waweze kuniregesha pale kama nilivyorejelea kuambia kwamba kila siku kiongozi anavyokwenda pale mwanzo, anaanza mwanzo. Mimi Mama Mwaka nilikwenda pale nilikuwa sijajua ile bunge linasema nini, kujua mambo ya statement, kujua mambo ya kupeleka jambo lolote lile kwa sijui. Nilienda kusoma pale bungeni na nimesoma idadi ya miaka miwili, corona ikanichapa, tukabidi mambo yakaharibika. Nimerudi kuwa nimalizie. Kwa hiyo naomba wanatimbwani waweze kunipa nafasi hii ili niweze kuregea pale kama vile nilivyotangulia kwamba uongozi wa Mtongwe na maendeleo ya Mtongwe yako imara kwa sababu ya kumpa nafasi kiongozi wao kujiendeleza zile project ambazo ameziacha. Kwa hiyo mimi naomba wanatimbwani waweze kunipatia muda tena ili niweze kwenda yale mambo kwamba nimeyatarajia mengi, hata nilikuwa nimepitishiwa nini clinic booth kule ndani ya Timbwani mbili ambazo nilikuwa tunaweza kwenda, kwa sababu mwana Timbwani ni kubwa, hawezi kutoka kule Maji Safi mpaka Mrima Clinic ama aje Likoni Clinic. Hilo posa kuna booth mbili, clinic booth mbili ambazo kwamba zitaweza kuwekezwa pale pale. Vile vile bila kuacha kusema kuhusiana na mambo ya mihadarati, kwa sababu mihadarati ni la sugu ambalo kwamba liko ndani ya Likoni yetu. Na sisi wenyewe kama upande wa county government, niliongea na gavana wangu na Mungu akijalia kutakuwa na booth katika hapa Reach Out, ambapo kwamba kuna booth ambapo kwamba itaweza kufunguliwa na vijana watapata methadone ndani ya hii kaunti yetu wa Mombasa, ndani ya hapa Likoni, kwa sababu wanapata shida vijana wanaenda kunywa dawa Kwale County ama waende Freetown. Kwa hiyo vijana madamu wamejitokeza kutaka kubadilika, hiyo gavana wangu ametilia mkazo na akasema kwamba Reach Out itafanyika ili vijana waweze kujinasua katika hali ya madawa.
Naam, asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Korna TV Mashinani, tumeweza kukamilisha mahojiano na Mama Mwaka Bakari ambaye ni mwakilishi wadi wa eneo la Timbwani Likoni Constituency, kaunti ya Mombasa. Ameweza kuongea mengi, ila amesisitiza ya kwamba na jambo ambalo limeweza kuwa na hisia mseto katika moyo wangu ni kufungua